Wapi haraka upesi, tunaangazia timu ya taifa ya kina dada ya Harambee Starlets, mechi ambayo yao ilikuwa imepangiwa kuandaliwa dhidi ya wana Albania Aprili 11, mtazamaji, imeweza kufutiliwa mbali. Hapa shirikisho la FKF likisema kwamba wameafikia uamuzi huo tu kutokana tu na baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba mtazamaji, ikiwemo fedha. Mtazamaji, ni baadhi tu ya maamuzi ambayo yameweza kuwapata wachezaji ambao walikuwa wameshaingia kambini Machi 30 wakijiandaa kwa ajili ya mechi kwa mshtuko mkubwa, manake tayari dhamira yao na akili yao tayari walikuwa wameshaiweka katika mechi hiyo, ikiwa mara ya kwanza Harambee Starlets wanaweza kushindana humu ndani mtazamaji, tangu kuondolewa marufuku bila shaka kwa Kenya na shirikisho la soka duniani FIFA, chini bila shaka ya kocha basi Charles Okere. Ikawa hivyo pakubwa. Wewe kama mshikadau wa soka humu nchini, uamuzi kama huu uliupatapataje na upande wako unahisi vipi?
It was very disappointing for last minute change, but I think I will agree with Barry. The logistic issues was a challenge. I think even getting the visas and all that was a problem. And they should have planned earlier. And also the war in Ukraine. You know, Albania is on those sides where the war is taking place.
Naam.
So I think also on the safety of players and all that. But they should have planned in advance. And also walikurupu kwa sababu just the other day walikuwa huko Iran na Harambee Stars na federation pia inaonekana haina fedha, and those two matches, two friendlies zinakuja simultaneously, wangeplan vizuri, lakini I'm really feeling for Harambee Stars Starlets because umeona even kwa FIFA Congress ilikuwa their theme this time is women football.
Unahisi walikurupuka? Umekuwa Rwanda.
For the first time they are putting 150 million shillings for maneno ya wanawake, women football. So it's a really big thing, and the Starlets have been doing a very good job. I know they are really disappointed, and the way Barry explained logistical issues ilikuwa shida, but they should have done more.
Lakini hii si mara ya kwanza wanafanya hivi.
Yeah.
Nakumbuka mechi yao ilifaa wacheza wakaahirisha.
Yeah, ndio nimekashifu wangekuwa na proper planning. Wangeweka hao kwa camp if there were going to be logistical issues, because it was a friendly, could be there was also miscommunication na wale walikuwa naenda kucheza naye huko Albania. Sasa it's an internal issue ya federation. Sasa tuwezi kujua, but as far as I'm concerned, I know logistical issues kwenda huko sahihi and hiyo war na wameweka a lot of difficulties ku travel huko and even visas.
Kule ambako uliko sasa hivi, unahisi kwamba soka letu hasa kina dada limepiga hatua na jinsi tu FIFA inavyojipiga hatua kuona kwamba inawekeza zaidi kwa kina dada, soka letu la kina dada limepiga hatua?
Yeah. Imepiga hatua, ilikuwa inafanya after before ban, walikuwa na wanadada walikuwa wanafanya vizuri. In fact we were expecting watu present kwa World Cup, but haikufanyika kwa sababu ya ban ilikuja and all that. But I think federation now ikishikiliwa na akirudi president wa FKF Mwendwa,
Ameshaondolewa mashtaka, yameshaondolewa dhidi yake.
mashtaka imeondolewa, but kuna I think procedure saa hizi inatakana aingie ofisi, ashikilie, aingie, so that now there is now a head now alichaguliwa na wananchi, and that's what the delegates, that's what FIFA wanted.
Sasa Doris Petra ndiye anashikilia.
So he needs to start on a clean slate, transparency, good planning na sponsors waingie, kwa sababu kulikuwa na mvuruto saa zote huku na huku juu ya hizi maneno. So inatakana sasa wafanye kazi ile walichaguliwa na delegates. Sasa hizi disappointments kama hizi Harambee Stars, Starlets wawezi kuenda kwa hiyo mechi, ni wangeplan hizi before. So we are asking the president now to take role to make sure that all these things are done.
Mambo yanakuwa sawa.
Mambo inakuwa sawa, kwa sababu hata Harambee Stars huyo Firat, si ulijua his record has not been very good.
Naam.
11, 9, I think 10 wins, no, 10 losses, 1 win. But if he's starting on a clean slate, Iran is a high ranking team vile ilikuwa in FIFA standings.
Umezungumzia kuhusiana na Rwanda kuwa mwenyeji wa kongamano la FIFA. Unahisi kwamba kwa upande mwingine Kenya tukiwa baadhi ya mataifa ambayo yamepiga zaidi hatua kimiundo msingi, mbona Rwanda, mbona yasije Kenya?
Rwanda it's now putting itself as a big hub. They are now building the biggest academy in Rwanda. And they are also building, using FIFA funds. They're building one of the biggest hotels. Ndio kama wachezaji, they have international matches, then people don't need to go to the hotels. This is being done by FIFA. Hizo pesa wanapata kwa FIFA, which means that vile wanatumia fedha is very transparent. And you know Kagame and issues of money. Anybody who messes around with the monies that are coming for helping development and all this, you'll be in trouble in Rwanda. So it was a small country. Kenya should have hosted the Congress, but you see, they took it to a smaller country in Rwanda for the Congress, which was a good thing for Africa. It has never happened before. So in Kenya here now we need to pull our socks. You could see even our president the other day went to Rwanda and saw what is going on there. A small country, things are working. Yeah. And niliona kama anaendesha matractors, alikuwa ameenda kuona vile uchumi ya hiyo nchi inaendelea. So we need to emulate Rwanda so that things are done in a proper manner. So that's why we are asking the federation to be more transparent. Utumizi wa pesa, like now every federation will be getting a billion shillings from me FIFA World Cup iliisha Qatar. So in 4 years, 1 billion in 4 years. So lazima wakuwe na mpangilio mema, training of coaches, development, hizi vitu ndogo ndogo wakuwe wakifanya in a proper manner.
Naam.
Yeah.
Ukizungumzia